Naitwa Mohamed Gawaza kutoka katika channel hii Gawaza Online Television. Leo hii tuna somo dogo tu, somo ambalo unaweza ukalifanya kwa dakika 5 mpaka dakika 10 ukiwa hali ya kuwa umekaa nyumbani kwako kama huna kazi. Wengi tumezoea tunanunua package za karanga, labda karanga za mayai kwa shilingi 500, package kidogo hivi. Sasa leo hii nataka ni kwamba na wewe unaweza ukafanya kile kitu na kujiongezea thamani ya kipato chako katika maisha zako za kila siku. Tufanye mtu anapokea katika mshahara wake labda 150,000 kwa mwezi, lakini hela hii mpaka mwezi unafika anakuwa na madeni mengi sana. Sasa hii ni njia ambayo unaweza ukajiongezea kipato cha ziada, kwamba ukaanzisha kamtaji kako pembeni, aliyekuwa unaenda kazini, nyuma huko kamtaji kale kanaendelea kufanya kwa cooperate kana run na ukafanikisha kabisa. Nataka nidili na kitu ambacho wanaita kupika karanga za mayai. Karanga za mayai ni kitu ambacho unaweza ukaki improve kisha ikakutolea vitu vingi sana. Unajua siku hizi watu wanapenda vitu vizuri vizuri vile. Sasa jinsi gani unaweza ukapika karanga za mayai? Kwanza kabla ya kuingia katika upikaji wa karanga za mayai, kwanza angalia vitu ambavyo vinahitajika katika kupika karanga za mayai. Kuna vitu vikuu kwanza vya vile tenda kazi vyenyewe vya muhimu. Kuna jiko kwanza inabidi uwe nalo, unaweza kutumia la gesi, la mafuta taa na nini na kadhalika. Inabidi uwe na karai vile vile, inabidi uwe na mwiko wa kukorogea zile karanga zako. Ya hivyo ni vitu ambavyo vya mambo ya muhimu sana. Ya katika material ambayo yanahitajika sasa kupika karanga za mayai, kuna karanga zenyewe. Utakuwa nazo karanga kilo 1 ya, na utakuwa na mayai mawili mpaka mayai matatu ya, afu vile vile utakuwa na chumvi kijiko kimoja, chumvi kijiko kimoja, na utakuwa na sukari kiasi kutokana na kadri unavyotaka wewe mwenyewe, na vile vile utakuwa na unga wa ngano robo. Unga ngano robo kabisa utatosha. Na vile vile unabidi uwe na mafuta ya kula lita 1 kwa ajili ya kukaangia mayai yako. Kwa hiyo hapa karanga ambazo utatoa zitakuwa na kilogramu 1, yani kwamba karanga hizo zitakuwa sio nyingi sana. Sasa ikiwa unataka kuzalisha labda karanga kilogramu 25, kwa hiyo inabidi uzidishe hapa. Kimfano, katika karanga kilo 1 ulitumia mayai mawili mpaka matatu. Je, karanga kilo 25 utatumia mayai mangapi? Kwa hiyo ni hesabu ndogo tu. Moja ulitumia kilogramu 1 ulitumia mayai mawili. Je, kilogramu 25 wake mayai mangapi? Mayai 50. Haya. Katika kilogramu 1 ulitumia chumvi kijiko kimoja. Je, katika kilogramu 20, katika karanga kilo 25 utatumia vijiko vingapi? Vijiko 25. Sukari ulitumia kiasi cha kukadiria. Kwa hiyo hata katika kilo 25 inabidi fanyaje? Vile vile ukadirie. Vile vile unga wa ngano katika kilogramu 1 ulitumia robo. Je, unga wa katika kilogramu 25 utatumia kiasi gani? Maana yake hapa inaenda kama kilo 4 hivi mpaka kilo 5. Na tuende katika mafuta. Mafuta katika lita moja, lita moja ulitumia kwa karanga kilogramu 1, si ndio? Je, katika kilogramu 25 za karanga au katika karanga kilo 25 utatumia mafuta lita 20 au lita 10 kwa ajili ya kukaangia. Vile vile unaweza ukawa unaweka kidogo kidogo. Sasa hayo ni material ambayo huwa yanahitajika katika hivi vyote. Lakini kabla ya kuingia jinsi ya kutengeneza hatua kwa hatua, kwanza inabidi uwe umevaa vile vitu vya kuprotect. Umevaa gloves, umevaa maski, au unaweza ukavaa kichwani kwa ajili ya kuprotect nywele zako. Sasa hatua ya kwanza ambayo unataka uifanye katika kupikaji wa karanga za mayai, kwanza nasema uchukue karanga zako uziweke labda katika ungo au katika beseni au uzimwage chini katika mkeka wako, kisha ukachambua ukatoa karanga mbovu zote ukabakia na karanga nzima tu. Usichanganyie watu bwana, sio ukabakia na makaranga mabovu mabovu, watakukimbia wateja. Na hatua ya pili ni kuchukua bakuli ambalo litakuwa safi. Sasa unazitoa zile karanga zako utatia katika bakuli safi. Kwa maana hiyo kama utakuwa na kilogramu 1 maana katika bakuli tu la wastani itatosha. Ila kama utakuwa na kilogramu 25 maana inabidi uwe na ndoo kubwa sasa, ndoo kubwa ambayo itazidi au beseni kubwa litazidi kilo hizo kilogramu 25 za karanga. Ya, hiyo hatua ya pili. Na hatua tatu, utapasua mayai yako katika chombo cha pembeni. Utapasua mayai yako mawili au matatu, utagonga gonga, kisha utakoroga na chumvi kilogramu kijiko kimoja, utakoroga, utakoroga, kisha ile chumvi ile mayai utakuja kuyatia katika bakuli lako ambalo lina karanga. Utachanganya, utachanganya, hakikisha mpaka mayai yale yanatapakaa kwenye karanga, ni zote yanafunika karanga. Hiyo ni hatua ya tatu. Na hatua ya nne ni kuchanganya karanga mayai kwa kutumia kijiko. Hii ndio kama nilivyosema hapo juu. Na hatua ya tano sasa nitachukua sukari kiasi kidogo ambacho nilikuwa nikihitaji mwenyewe, kisha nitatia mule katika mchanganyiko wangu, nitakoroga, nitakoroga, nitakoroga. Hii hatua ya tano. Na hatua ya sita ni kuchukua unga wa ngano, nitaitia mule mule tena nao nitaukoroga, nitakoroga, kisha nitaongeza maji kidogo, yaani kama maji yale nitatia ili kulainisha unga wangu usio mgumu sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba karanga zimefunikwa na unga wa mayai, yani kwamba ukiziona hivi karanga zinakuwa hazionekani, zimefunikwa na unga wa ngano, mayai na sukari.
Sukari na chumvi yako. Na baada ya hapo sasa unaweka karai lako jikoni ambalo litakuwa na mafuta kilogramu 1 au kilogramu 2 ili karanga zako uanze kuzikaanga sasa. Kisha utachukua karanga zako utazitia, kisha unakaanga zitakapofikia hatua fulani, kabla ya kufikia rangi ya brown sana inabidi ujue umeshazikua, maana hapa zimeshaiva. Kisha utaziweka pembeni, utazisubiria zipoe. Na baada ya kupooza zile karanga zako ndio utakapochukua zile package zako, labda mifuko midogo midogo, utafanya packaging. Yeah, hii bwana inatokea katika channel hii Gawaza Online Television. Nilikuwa nakupa habari jinsi gani unaweza kuongeza kipato cha ziada kwa kutumia karanga za mayai. Watu wengi sana wamefanikiwa. Kuna bwana mmoja anaitwa Temos yupo Arusha kule, anafanya vizuri sana. Anasema kwa siku au kwa wiki anaingiza 350,000. Kwa nini na nini? Mishe za karanga tu. Maisha yake saizi imekuwa, alianza na karanga mdogo mdogo, saizi anaingiza 350,000 pa wiki. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa sana cha hela, inazidi hata mshahara wake. Kwa hiyo kaamua kabisa aache masomo yake ajiingize moja kwa moja katika biashara hii ya uuzaji wa karanga, kuuza cubes ya na nini na nini. Ya vitu vingine tutakuja kupata siku za mbele. Naitwa Mohamed Gawaza, 0718567689, hiyo ni namba yangu. Unaweza kanicheki WhatsApp 0684863138. Big up to mpaka muda huu unanisikiliza mtoka nguvu Mohamed Gawaza, na ikiwa bado hujasubscribe basi ni nafasi yako sasa kusubscribe katika YouTube channel Gawaza Online Television. Thanks.